Lolote ambalo utakalokuwa unalifikiria wewe ukiwa bado upo Afrika, hacha kuligandisha kwenye ubongo wako, ili usije ukaamini ya kwamba kile unachokifikiria wewe ndo ukweli utakaoenda kuukuta Marekani. Kwa hivyo hadi hapo nimependa kukuonesha ni kiasi gani pesa za kuja unakopa waga zinakurudisha nyuma. Watu wanaokopeshaga pesa kule Afrika makambini, ukishafika huku Marekani, ndugu yangu, utakuwa kama vile unamuona anakujia kwenye ndoto. Si anakuja eti labda ni mchawi, hapana. Haaji eti labda ni mchawi unamuona kwenye ndoto eti labda ni mchawi, hapana. Yule mtu ni aje? Walio wengi wanaokopesha pesa kule, wao wanadili na faida ndo ya kwao, mitaji waga sio ya kwao. Na yule mtu anampatia mtu pesa, hizo pesa zinaenda sehemu ambapo labda yeye hajawahi kupafika. Mawazo yake, akili zake, fikra zake zote anazielekeza kwenye pesa ulizozichukua wewe. Usishangae hata kila usiku kabla hajalala uwaga anakuombea wewe upate kazi ili umlipe pesa zake mapema. Sasa hizi ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnapatikana sehemu mbalimbali duniani kote, na wale wote ambao mnaosikiliza lugha hii ya Kiswahili, mimi naitwa Nicholas Uji, ni mkaaji wa nchi ya Marekani kwenye jimbo la Kentucky, hapa ndipo ninapoishi. Lakini pia asili yangu mimi ni Mwafrika wa asili ya Kongo. Naishi hapa nchini Marekani leo hii, na nilikuja Marekani kama mkimbizi. Kwa hivyo video hii ambayo nayoenda kukuambia ukweli wa maisha ya Marekani ni video ambayo itakayolenga ndugu zangu ambao wapo kwenye makambi ya wakimbizi nchi mbalimbali ya Afrika na wanatarajia kuja nchini Marekani. Ndugu ambao mnapatikana kwenye makambi, mnataka kuja nchini Marekani kama nilivyokuja mimi kama vile mkimbizi. Sipo hapa kuweza, aidha sitaweza kuongelea nchi zingine mbalimbali za Ulaya huko, mimi naongelea Marekani kwa sababu siwezi nikaelezea ukweli wa maisha ya Australia, Canada, Sweden, Norway. So siwezi nikaongea kokote, naongelea Marekani. Kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo tukiwa makambini uwaga tunayakariri kwenye ubongo wetu, na hayo mambo tukishafika nchini Marekani tunakuja kuyaona yapo tofauti. Sasa video hii nitakuambia ni vitu gani ambavyo hautakiwi kuwahi kuvifanya kabla haujaja Marekani. Acha kabisa kuwahi kufanya hivyo vitu. Lakini kama utapenda kufanya kama nilivyofanya mimi, aidha walivyofanya watu wengine, basi fanya. Lakini mimi tu nakushauri kupitia video hii, wewe sasa ndo utakayeamua, je, utafanya au hautofanya? Kwa sababu mazumuni tu ni kufika, ufike tu Marekani. Je, ukifika Marekani hujafanya hayo mambo, na ukifika Marekani umefanya hayo mambo, kipi kitakachoongezeka? Aidha kipi utakachoongezekewa na kipi utakachopungukiwa kwenye hayo mambo ambayo umeyafanya? Jambo la pili ambalo nitakaloliongelea, nitaongelea ile hali ya kuweza kulaumu ndugu yako. Wewe ndugu ambaye upo Afrika, unachukua nafasi ya kumlaumu ndugu yako ambaye yupo huku Marekani. Yawezekana ukawa unamlaumu na sababu ya kumlaumu. Pia yawezekana ukawa unamlaumu lakini ukawa hauna sababu, aidha huna haki ya kulaumu. Huenda ndugu yako kuna muda mwingine anaposikia kwamba unamlaumu anasema mengi sana moyoni mwake. Je, kwa nini aseme sana mengi moyoni mwake? Basi kupitia video hii labda utajifunza vingi sana. Ndugu zanguni, sisi ambao tumepata nafasi ya kuja huku Marekani kama vile wakimbizi, na ninyi ambao mnapendelea kuja Marekani kama vile wakimbizi pia, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavyotakiwa kuweza kuvipuuzia kabisa. Huenda ndugu zako wengi ambao wapo huku Marekani hawajakwambia hivi, aidha uwaga wanakuambia, lakini wewe uwaga unapuuzia. Lakini mimi tena nakuja kusisitizia hili jambo, ni kweli lile analokuambiaga ndugu yako, aidha sio kweli lile analokuambiaga ndugu yako.
Tunaanza mwanzo kabisa, mtu anapokuwa ameshaanza kusubiri safari ya kuja Marekani. Hatua ya kwanza ambayo mtu anaanzaga ukishaanza kusubiri safari ya kuja Marekani, mtu anaanzaga kujitengenezea lugha ya kuwaambia wale ambao wapo Marekani ya kwamba tutakuja kusikiana aibu, tutakuja kuonana aibu tukifika huko Marekani. Nikifika Marekani utakuja kuniona kama vile nimefika kwa njia kama vile jini hivi. Sitakubali hata salamu yako nikifika Marekani. Ndugu yangu kweli ambaye yupo Marekani miaka yote hii, hey, asubiri nikifika Marekani hata airport sitokubali anisalimu. Hiyo ni lugha ambayo walio wengi wanaanzaga kuiongea. Anaiongea kwa sababu gani? Kuna muda mwingi alitengeneza wa kuweza kumlaumu ndugu yake ambayo alikuwa naye karibu sana, lakini ndugu yake baada ya kufika Marekani, ndugu yake amekuja kuishi maisha ambayo labda yeye aliyobaki Afrika hakutarajia kama ndugu yake ataishi vile. Sasa kinachomsababisha ongee vile ni kwa sababu na yeye anaona siku za hivi karibuni hatafika kule ambako kuko ndugu yake. Kwa hivyo inabidi sasa aanze kumuonesha ndugu yake ya kwamba huko ulikokuwa unafikiria kwamba mimi sitofika na mimi nipo njiani. Hiyo ni lugha ambayo walio wengi tunaanzaga kuiongea. Huenda hata na mimi niliongea. Jambo la pili, tunaingia kwenye masuala ya mikopo ya pesa. Tunakopa pesa ili tufanye shopping. Sawa? Sio vibaya. Inawezekana ukafanya shopping kama tulivyofanyaga wengine, aidha kama walivyofanyaga wengine. Lakini je, umejiuliza hayo mavazi mengi ambayo umeyaleta huku kwenye nchi ya Marekani, ambayo tena umetumia pesa ya mkopo, pesa yako ya mkopo yenyewe unakuja kujikuta ni baada ya miezi 6, aidha baada ya miezi 3 ukishafika Marekani, yule aliyekukopesha ni lazima aanze kukudai. Umeshajua huku unakokuja hizo nguo utakuwa unapata muda wa kuzivaa. Haiza maisha yako ambayo unatarajia kuja kuyaishi huku Marekani yataendana na mavazi mengi sana hivyo. Nini mtanielewa kipi ninachopenda kumaanisha. Tunapoingia kwenye masuala ya kukopa hizo pesa, tunasema kwamba tutalipa pesa hizo za mkopo kwa zile pesa ambazo ukifika Marekani eti utapewa karibu Marekani. Tunajua walio wengi sana ambao wapo Afrika wanasemaga kwamba mtu akifika Marekani kuna kuaga karibu Marekani ambayo mtu anapewaga pesa, unapewa shirika litakalokupokea wanakupatia pesa za kukukaribisha eti za pole na safari, unapigwa pesa. Idadi hiyo ya pesa inawachanganyaga watu wengi sana, mara wengine 5,000, 2,000, 3,500, 1,000, 900, 800, 700. So hakunaga kiwango kamili. Lakini je, Marekani ukifika unapewa kiwango gani? Unajua kiwango gani unachokipewa baada ya wewe kufika Marekani? Video yangu nitakwambia haya yote. So tunatoka kambini, aidha tunatoka kwenye makambi yetu huko tunakuja Marekani. Kitu cha kwanza nitakachokwambia ndugu yangu ambaye unasubiri safari ya kuja Marekani, acha kukopa pesa kwa mategemeo ya kusema ya kwamba pesa ya karibu Marekani itaweza kulipa deni. Mfano unakopa dola 1,000, aidha dola 1,300, aidha dola 500, aidha dola 2,000, ya kwamba utalipa pesa na pesa za karibu Marekani. Ukija Marekani hakujawahi kuwa pesa za karibu Marekani zinazozidi dola 50. Dola 50 ndio pesa ambayo unayoanza kupewa ya kwanza. Ikizidi sana unaweza kupewa dola 100, lakini asilimia kubwa sana ya watu wanapewa dola 50. Na unapopewa dola 50, baada hapo sasa inategemea mmekuja familia ya watu wangapi. Kwa mfano mmekuja familia ya watu 10, sio kila mtu anapewa dola 50, hapana. Mnaweza mkafika familia ya watu 10 mkapewa dola labda 300, aidha dola 150. Sawa? Na huyu mwingine akafika ni single, ni mtu mmoja, akapewa kwanza dola 50. Baada ya hapo, kwa mfano wewe single, acha niongelee na wale masingo kwanza. Tuanze kwa masingo wenzangu kama nilivyokuja mimi. Ukija single nchi ya Marekani unapewa dola 50.
Baada ya kupewa dola 50 utaingizwa kwenye programu ya muda mfupi ya malezi ya muda mfupi Marekani ambayo haizidi miezi 3. Ndani ya hiyo miezi 3 kila mwezi utakuwa unapewa dola 537, ikizidi sana inaweza ikafika dola 500, dola 550, lakini walio wengi ni kama vile dola 500 na zaidi. Kila mwezi unakuwa unazipewa hizo pesa ndani ya miezi hii, ndani ya miezi 3. Na unapopewa hizo pesa, jambo la kwanza wanakuambia kwamba hizi pesa tunazoanza kukupatia hizi, unatakiwa uweze kufungua, uwe na akaunti yako ya benki na uweze kuanza kujifunza kuhifadhi pesa kupitia kwanza hizi pesa. Jifunze kuhifadhi pesa Marekani. Ndani ya miezi 3 ikishaisha, single haunaga mlezi tena Marekani, wanakutupilia. Serikali ya Marekani hata shirika iliyokupokea ndani ya miezi 3 watafanya jitihada zote ndani ya miezi 3 wahakikisha kwamba aidha wahakikisha kwamba umepata kazi. Sasa miezi 3 ikishaisha haujapata kazi, zile pesa ulizokuwa unazipewa ndizo ulizolipa deni uliyoiacha Afrika. Ndugu yangu, maisha yako yanaanza kuhangaika hapo hapo hivi ndani ya miezi 9, ndani ya miezi 3 siku 90 ambazo uliweza kulelewa wewe single na shirika iliyokupokea wakawa wanakupatia pesa. Hiyo miezi 3 ikifika hauna kazi, ile shirika uwaga inajua ya kwamba zile pesa walizokuwa wanakupatia ndizo pesa ambazo zitakazokuendeleza sasa hadi utakapokujaga kupata kazi. Sasa kama zile pesa haukuzihifadhi, unaanza kuhangaika. Nani atakayekupatia vya bure? Hayupo. Sawa? Unapewa kadi ya chakula. Hiyo kadi ya chakula ndugu yangu ambayo inaitwa food stamp. Hiyo kadi ya chakula kwa single mnaingiaga pesa ndogo tu, na kadri siku zinavyokwenda ndivyo pesa zinavyoenda zinashuka. Kadri miezi inavyokwenda ndivyo pesa zinavyozidi zinashuka. Unapotimiza miezi 3 Marekani single, shirika iliyokupokea ni lazima wakuite, eza ni lazima wakufuate, wakuambie ya kwamba pindi unapokuja Marekani, eza pindi ulivyokuja Marekani, serikali ya Marekani iliweza kutukabidhi pesa hizi kwa ajili ya kuweza ziweze kukusaidia kwa muda wa miezi 3. Malezi mafupi ndiyo single anayopewa Marekani. Watakupatia pale karatasi, kisha wanakuambia jumla ilikuwa dala, mfano wanakuambia jumla ilikuwa dala, serikali ya Marekani ilikuwa imekuandalia jumla ilikuwa dala 2300. Wanakuambia sasa hivi, eza jumla ilikuwa 3000, wanakuambia hivi, pindi ulivyokuja Marekani, tulikutaniwa tunakuandalia chakula ndani, matunda matunda, utakuta maepo manini manini, vitu wa mingi mingi, mara utakuta na tusufuria na tusahani tuwili tutatu. Wakakwambia ulivyokuja Marekani tulikuandalia viti, utakuta tumoja tu viti ambavyo hata ukiwa huko kambini huto tu viti unaweza ukatudharau, lakini ndio viti ambavyo walikununulia. Hakuna sofa wamekununulia kweti, utakuta nyumba imependeza. Na ndio maana video yangu ya zamani niliwaambiaga kwamba maisha huko Marekani, ndugu zako wengi, sisi wengi ambao tuko huko Marekani tunapendaga kuanza kufeki maisha kwa ajili ya kuanza kuwatamanisha ninyi ambao mmebaki Afrika. Lakini tukisema tuanze kuonesha ukweli wa maisha tunayoishi huko, kuna baadhi ya watu wengine wanaweza kashindwa kuja huko Marekani. Lakini sitaki kukatisha tamaa, kwa sababu akili ya mtu ndo serikali yake. Kuja mapema Marekani na kufaulu ni vitu viwili tofauti. Tunaendelea. Watakwambia kwamba ulivyokuja Marekani tulikununulia viti na haka kameza, viligharimu pesa kadhaa. Pindi unakuja Marekani tulishiriki kwa ajili ya kukulipia nyumba miezi 3, ni pesa kadhaa. Na siku ya kwanza, siku ya pili sisi kukutana na wewe baada ya kufika Marekani tulikuletea dola 50, ndio ile karibu Marekani. Kila mwezi tulikuwa tunakupatia pesa kadhaa.
Na baada ya siku 90 tumeachana na wewe. Wanakuuliza sasa, kuna lolote ambalo ungependa kutuuliza? Wanakuuliza sasa, kuna lolote ambalo ungependa kutuuliza? Aidha kuna lolote ambalo hujalielewa ili tukueleweshe vizuri? Nimeelewa. Okay, sawa. Mkataba wako na wao umeisha. Sawa, umeisha. Kinachobaki ni wewe upate kazi. Shirika zinazopokea watu Marekani hazinaga makampuni ya kuwaza eti huyu akifika tunampatia hii kampuni, hapana. Na wao pia hayo mashirika uwaga yameshaomba kwenye makampuni sehemu ya kwamba sisi uwaga tuna uhakika wa kupata watu kutokea nchi mbalimbali duniani, na hao watu wanakuja Marekani kwa njia halali, na hao watu tunapendaga sisi baada ya miezi kadhaa watu wapate kazi. Kwa hivyo shirika uwaga inaenda, ile shirika ile kupokea uwaga wanaenda kuomba kwenye makampuni yale makampuni ya kwamba kumbe ninyi mtakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kutuletea watu wa kuja kufanya kazi ya yale makampuni uwaga yanalipa zile shirika. Si shirika zinawarahisishia wale watu kupata wafanyakazi? Sasa wewe unaanza kufanya hiyo kazi. Unapoanza kufanya kazi wewe single, maisha yako unaanza sasa kuyapigania. Huku mtu aliyekuja na familia ya watu 5, familia ya watu 10, aidha familia ya watu 9, huyu mtu kila mwezi hawezi akaanza kupewa dola 500 na zaidi kama ulizokuwa unapewa wewe single. Single ulipewa hizo pesa ni kwa sababu malezi yako ni ya muda mfupi. Wa familia hatakuwa anapewa hizo pesa kwa sababu malezi yake ni ya muda mrefu. Kwa nini apewe malezi yake ni ya muda mrefu? Labda ana watoto, ni familia kubwa, inabidi wahudumiwe hata muda wa miezi 6. Wengine wanahudumiwa hata muda wa miezi 9, inategemea, lakini walio wengi ni miezi 6. So hapo panakuja utofauti ambao umeshaanza kuonesha ni kiasi gani ambacho huku Marekani tulivyokuwa tunafikiria tukiwa Afrika na tukishafika huku Marekani kunakuja kuwa na utofauti. Kipindi wewe unashindikizwa kuja Marekani, watu walikuwa wanasema ya kwamba unaenda kujipumzisha, lakini sio kwenda kujipumzisha, huku ndo unakuja sasa kutumika. Tukiwa kwenye makambi, tukiwa huko Afrika, sisi wakimbizi, akili zetu waga bado hazijaanza kufanya kazi. Tukishafika huku Marekani ndo akili zetu zinaanza sasa kufanya kazi. Kwa hivyo jambo lolote ambalo utakalokuwa unalifikiria wewe ukiwa bado upo Afrika, hacha kuligandisha kwenye ubongo wako, ili usije ukaamini ya kwamba kile unachokifikiria wewe ndo ukweli utakaoenda kuukuta Marekani. Kwa hivyo hadi hapo nimependa kukuonesha ni kiasi gani pesa za kuja unakopa waga zinakurudisha nyuma. Hawa watu wanaokopeshaga pesa kule Afrika makambini, ukishafika huku Marekani, ndugu yangu, utakuwa kama vile unamuona anakujia kwenye ndoto. Si anakuja eti labda ni mchawi, hapana. Haaji eti labda ni mchawi unamuona kwenye ndoto eti labda ni mchawi, hapana. Yule mtu ni aje? Walio wengi wanaokopesha pesa kule, wao wanadili na faida ndo ya kwao, mitaji waga sio ya kwao. Na yule mtu anampatia mtu pesa, hizo pesa zinaenda sehemu ambapo labda yeye hajawahi kupafika. Mawazo yake, akili zake, fikra zake zote anazielekeza kwenye pesa ulizozichukua wewe. Usishangae hata kila usiku kabla hajalala uwaga anakuombea wewe upate kazi ili umlipe pesa zake mapema. Sasa ndugu yangu, maombi ya mtu ambaye anaombea haki yake, kwa sababu tunaposema pesa za mtu ni haki ya mtu. Mtu akiwa anamuomba Mungu kwa ajili ya haki yake, huyo mtu utakuwa unamuona usingizini. Sio ni mchawi, sio eti labda ni mchawi, labda kuna wengine wanapeana pesa za uchawi nini, lakini mimi nakwambia mtu ambaye umekuja unamkopa pesa zake, amekupatia pesa zake, umekuja nazo Marekani, ukishaanza kuona kama vile anakujia kwenye ndoto, walio wengi sio uchawi, aidha sio wachawi, hapana. Yule mtu maombi yake kwa Mungu ni kusema, Mungu mjalie huyu aliyechukua hii pesa yangu, unajua kiasi gani nilivyoisumbukia. Mungu naomba uweze kumrahisishia milango yake aweze kupata kazi mapema ili anilipe pesa zangu. Sasa sisi tunaanza kusema eti ni wachawi. Hapana.
Hilo likuingie. Pia unapoanza kazi sasa, ndugu zako kule, aidha tunapoanza kazi huku sisi, kwa nini kule ndugu zetu wanakujaga kutuona kama tumebadilika? Ndugu yangu, ukija Marekani, acha kuja na lile neno ya kwamba waliotangulia Marekani wataniona. Acha kuja na lile neno linalosema kwamba waliobaki Afrika natawaonesha kama sasa mimi ni nani. Acha kuja hivyo. Marekani tunafanya kazi, hatuwezi kulinganisha maisha ya Marekani na ya huko tulikokuweko. Muda mwingine ni kuweza kutokuwa na shukurani kwa Mungu. Hata Mungu hawezi akatubariki tukianza kulinganisha maisha ya huko na huko. Licha tunasema ni magumu, lakini sasa ugumu wake wa haya maisha ni upi? Wengi sana tuliotoka kwenye maisha ya ukimbizi, tukija Marekani tunakuja kujivisha mizigo ambayo hatujakuwa na haki ya kuibeba hiyo mizigo, lakini tunaibeba. Na tunaibeba kwa nini? Tunaibeba kutokana na vile tulivyoishi. Mfano, kabla hujaja Marekani, uliishi Kongo. Pale Kongo ulikuwa na ndugu, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na majirani. Kuna wale watu ambao utakaowasahau kwenye ubongo wako na wengine hauwezi ukawasahau. Huo muda ukapata nafasi ukaenda kuishi kambini. Labda uliishi kwenye kambi ya Kenya, Kakuma, aiza Dadaab, aiza Dzaleka Malawi, aiza Nyarugusu, aiza Lugufu, aiza Mtabila, nchi mbalimbali. Hapo pengine ulivyofika, aiza kwenye kambi hiyo ulivyoweza kufika, ulipata ndugu, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na majirani. Pia nao ukija Marekani hauwezi ukawasahau wote na hauwezi ukawakumbuka wote. Labda kabla hujaja Marekani pia ulipataga nafasi ya kusafiri ukaenda mikoani. Labda ulienda kuishi Dar es Salaam, Arusha, South Africa, Nairobi, sawa? Huko kwengine pia ulienda kukuta kuna marafiki na majirani, hauwezi ukawasahau wote na huwezi ukawakumbuka wote. Ukija sasa huku Marekani sasa, wale watu ambao hauwezi ukawasahau, wale watu ambao hauwezi ukawasahau watakujia kwenye ubongo wako. Watakujia kwa nini? Kutokana na vile mlivyoishi, sio kwa nia mbaya, sio kwa nia mbaya. Utawaweka kwenye ubongo wako kwa sababu ya vile mlivyoishi. Wale ambao ni rahisi wewe kuwasahau utawasahau. Hapo hivyo bado haujaanza kazi. Haujaanza kazi, lakini kuna watu wengi sana ambao umeshawaweka kwenye ubongo wako na hujaanza kazi. Okay. Kwa hivyo tunakupatia muda, unaanza sasa kazi. Ukishaanza kazi sasa, hapo ndo ugumu wa maisha unapoanza. Ukishaanza kazi, kazi za Marekani ni kazi ambazo ni ngumu na sio ngumu. Ugumu wa kazi za Marekani, cha kwanza ni za lazima, alafu ni za kila siku. Ugumu wake mwingine ni uhakika wa masaa 8 wima, masaa 10 wima, masaa 12 wima ya kila siku, aidha ya zile siku zote za kazi. Ugumu mwingine wa Marekani, aidha ugumu mwingine wa kazi za Marekani ni kule ambako unasimamiwa licha umechoka, lakini ni lazima uchukue kwenye mapumziko dakika 30 aidha dakika 15. Ndugu yangu, hata kama kazi ilikuwa ngumu kiasi gani siku hiyo, kama mapumziko ni ya dakika 15 ndo hiyo. Licha kuna kampani zingine ambazo unaweza ukachukua muda mwingi kwenye mapumziko, lakini kampani kabisa unapoenda kufanya orientation wanakuambia mapumziko ni dakika 15. Muda wa chakula ni dakika 30. Ugumu mwingine huo. Pesa unapata kwa saa, unapata pesa. Unapopata pesa za Marekani, video iliyopitaga nilisemaga hivi, asiyefanya kazi Marekani ana maisha magumu na mabaya kuliko asiyefanya kazi Afrika. Nilisemaga hivyo kwenye video moja iliyopitaga. Tena leo nasisitiza sasa, nasema hivi, anayefanya kazi Marekani hawezi akaenjoy pesa zake kama anayefanya kazi Afrika. Ukiwa unafanya kazi Afrika, upate mshahara mwingi, upate mshahara mdogo, una uwezo wa kutumia pesa zako 100% aidha 90%.
Wewe mwenyewe. Lakini ukiwa unafanya kazi Marekani, aidha ukiwa unaishi tu nchini Marekani, pesa zote utakazokuwa unazipata zinatumiwa na tuseme zinatumiwa mara nne, aidha hizo pesa zinashiriki vitengo vinne bila wewe kujua. Pesa hizo utakazozipata serikali itashiriki kwenye asilimia hata 30 ya pesa zako. Inawezekana ukawa umetumikia kwa wiki, kija kwa mfano kila saa unapata dola 20. Kwa wiki moja masaa 40 ni kama vile unatumikia dola 800. Kwenye dola 800 usishangae baada ya makato yote ya serikali, baada ya makato yote ya serikali ukapata dola 650. Nyingine dola 150 hujui imeenda wapi. Aidha ukapata hata dola 600 bure, nyingine dola 200 hujui imeenda wapi. Serikali wamechukua. Pia utakapofika na hizo pesa za Marekani, aidha hizi pesa tunazozipata kwenye kazi zetu za Marekani, uwaga zinaisha kabla hata hazijafika ndani. Hesabu, yani hesabu tu, umeshazipigia hesabu na zile pesa zimeisha. Zile zitakazobaki zile zinapigiwa hesabu na ndugu zako ambao wapo kule Afrika. Aidha ndugu zetu ambao wapo kule Afrika wanazipigia hesabu, aidha sisi tunapiga hesabu ya ndugu zetu ambao wapo Afrika. Siwezi nikakubali ndugu yangu nisikia kwamba anataka kuja kunyang'anywa mke kwa sababu ya dola 100. Siwezi nikakubali nisikie kule ndugu yangu ambaye yupo Kongo wanajeshi wamembomolea mlango alafu aanze kulala nje kwa sababu ya mlango unatengenezwa dola 20 aidha dola 50. So yote 9 10 ni kwamba pesa za walio Marekani, pesa zetu sisi tulio Marekani zinatusababisha tuishi kwenye nchi mbili au tatu au nne bila sisi kujua. Asilimia 70, 70%, asilimia 70 ya wakimbizi waliotoka kwenye makambi mbalimbali na kuja kwenye nchi hizi za Ulaya hususan Marekani, kwenye hii bara la Marekani, sisi asilimia 70 tunaishi kwenye nchi tatu weza nchi mbili bila sisi kujua kwa wakati mmoja, kwa sababu nipo Marekani na yavaa majukumu yangu ya hapa hapa Marekani. Pia nipo Marekani navaa majukumu ya Afrika pale kambini nilipotoka. Kuvaa majukumu ya pale ni yapi? Na maana kwamba mkaa umeisha, inabidi mimi niweze kushiriki 100%. Na kama nashiriki mara kwa mara, nashiriki na maana kwamba naishi ile sehemu bila mimi kujua. Kama kuna kitu ambacho kinakuja kufanyika pale, kama kile kitu waga kinafanyika hadi mimi nikishatuma pesa, ina maana kwamba naishi ile sehemu bila mimi kujua. Kuna wengine hadi wanaishi Kongo, yani mtu mmoja yupo hapa Marekani lakini unaishi Kongo, unaishi Tanzania, unaishi hapa hapa Marekani. Kwa huo huo muda mmoja, ni muda gani pesa yako itakapokuja kufanya kazi ya kwako hapa Marekani? Tunaelewana? Tunapokuja Marekani tena tunapokuja Marekani tusije kuanza kulaumu, aidha wewe ndugu yangu ambaye hupo Marekani, hupo Afrika, usije kuanza kulaumu ndugu yako ambaye yupo huku Marekani bila kujua anapoishi anaishi namna gani. Marekani kuna watu ambao wanaishi kazi yao yote, pesa zao zote wanazozipataga zinaishia kwenye mizunguko ya maisha ya hapa Marekani.